Ibana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu nimekusogezea tena taarifa yake inayomhusu Nandy the African Princess. Kuna kazi nyingi sana zinazofanyika hapa Tanzania, lakini hii ya kwake Nandy basi imekuja na mwamko mzuri sana, kwani lyric video imefanyiwa uwekezaji mkubwa sana. Ndani ya video hii kuna wahusika tofauti tofauti ambao ndani ya video tulitegemea labda kwenye lyric video itachukuliwa simple simple, wahusika watakuwa tu simple simple, lakini katika video hizi mbili za kwake Nandy, basi Nandy amefanya uwekezaji wa tofauti sana katika hii game ya muziki. Basi tutegemee kabisa kwamba tujue yale yaliyosema pale WCB, labda Nandy atakosa mashabiki kulingana na kwamba ameshaolewa basi, lakini kwa hivi sasa kama ukijua basi ngoma inaweza hizi kambeba. Hizi ngoma zina ushawishi mkubwa sana. Lyric video bado video official hazijatoka. Lyric video zimebeba uhusika mkubwa sana ndani ya maisha ya kwake Nandy the African Princess. Basi kwa hivi sasa Billnass inaonekana kwamba anawekeza kwa mke wake kiasi cha kwamba kinaweza kikamsababishia Billnass tukaweza tukamkosa katika baadhi ya nyimbo zile katika tasnia ya hip hop music. Ila kwa hivi sasa Nandy the African Princess pesa nyingi sana zinatumika katika video. Basi inaonekana basi wanaomwandikia nyimbo plus wanaoshoot video, basi kampuni imekamilika kwa hivi sasa. Nandy anahitaji kwenda mbele na hichi ndicho kitakachompeleka mbele. Lyric video zimekaa unyama sana, asilimia kubwa sana maua yake inabidi apewe. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ninaweza nikasema kwamba hii ni Harmonize News. Bye bye for now.